Hajra anagonga mlango, Ahmed anafungua. Neka Golden anatoka nyuma akiwa na kanga moko tu. Huyu ndiye mpenzi wangu mpya, Ahmed anasema. Hajra anakimbia duka la dawa, anachukua panado za 5,000 kwa ajili ya kuweza kujiua. Ahmed na Neka Golden wanaongozana kila mahali kama kumbikumbi. Jambo hilo halikuwa tena siri, chuo kizima cha Makumila kiliweza kutambua hilo. Lakini kuna wanafunzi wengine hawakuamini kabisa, walichukulia jambo hilo kama skendo na uvumi tu. Wengine hawakutaka kabisa kuliamini moja kwa moja. Haiwezekani, Ahmed huyu huyu, haiwezekani kabisa, Ahmed kama huyu jamani, yani haiwezekani. Na naona kabisa yani kikitu ni kama hakipo kabisa. Ahmed huyu ndio jamani, anamgonga Neka. Ahmed, wewe bwege nini? Ndio. Inabidi Ahmed nimtafute nimuulize vizuri kama kweli anamkaza ule gashesi. Unaambiwa juzi tu Ahmed kapigiwa magoti na Hajra, alafu safari hii anamkaza tena yule gashi Neka Golden. Jamani, huyo Hajra mwenye Hajra gani? Yule mwenye choo anayejambia kwa mbali. Kiswahili walichokuwa kikitumia kilikuwa ni cha ghetto. Jamani, si yule mwenye msambwanda? Kwani kuna Hajra zaidi yake hapa chuo? Si ndio huyo huyo? E, ndio huyo huyo. Asa kapiga magoti analia kama mtoto, unaambiwa Ahmed anatumia kizizi ule, sio bule. Wewe acha masiara bwana. Kisa nini? Walikuwa ni wanaume na wanawake walikuwa wakipiga stori kama hizo. Hawa walikuwa ni wanaume lakini wenye tabia za kike. Kwa wanaume kama hao, yani huwa na kawaida ya kukaa vigenge vigenge na wanawake na kuweza kupiga hadithi za umbea tu, lakini hiyo ilikuwa topic namba 1 siku hiyo, na walizungumziwa watu watatu: Ahmed, Neka na Hajra. Sio genge hilo tu. Kifupi ni kwamba kichwa cha habari cha wiki hiyo ndani ya chuo cha Makumila kilikuwa ni juu ya watu watatu. Licha ya chuo kizima kuweza kufanya habari hiyo kuwa kichwa cha habari, lakini kwa Hajra hakutaka kabisa kuamini moja kwa moja. Alikuwa kama Tomaso. Ilikuwa ni lazima ashuhudie mwenyewe, aidha kwa kuweza kumuuliza Ahmed mwenyewe ama kuwafumania live. Hapo ndipo angeamini, vinginevyo hakutaka kabisa kuamini maneno ya kuweza kuambiwa. Siku hiyo kulivyopambazuka tu, akafunga safari mpaka Ngulelo. Ahmed yupo. Siku hiyo alifika geto la Ahmed asubuhi na mapema kabisa, akamuuliza msichana mmoja aliyemkuta nje amebeba ndoo ya maji anaelekea bafuni. Dada, hata salamu. Samani dada, siko sawa. Nisamee, za asubuhi. Nzuri tu. Namuulizia Ahmed, sijui nimemkuta. Sina uhakika sana. Nilirudi jana nikiwa nimeweza kuchelewa. Nilimsikia usiku akiingia, jaribu kumgongea. Sawa, asante. Hajra akatembea mpaka karibu na mlango ili agonge. Mapigo yake ya moyo yalipiga kwa nguvu sana. Alikuwa mwenye hofu mno, japokuwa hakuelewa hali hiyo inatokana na nini. Mbali na hapo, hakujua ni sentensi gani ya kwanza aiseme endapo Ahmed angeweza kufungua mlango. Ilikuwa ni asubuhi ya saa 12 kasoro dakika 2. Kulikuwa kuna kibaridi fulani hivi cha uchokozi ambacho kilimfanya Neka Golden ajivute karibu kabisa na Ahmed na kuweza kukumbatiana naye na kuendelea kuchapa usingizi. Dakika 3 baadaye akahisi kama mlango unagongwa. Akasikiliza sauti vizuri ya mgongaji, akahisi kwamba labda anaweza kuwa mtu wa kawaida. Hakuwa na uhakika kama ni mlango wa Ahmed ulikuwa unagongwa ama ni kwa jirani. Ilikuwa ni asubuhi sana. Akaanza kumtingisha Ahmed aliyekuwa amelala fofofo kando yake. Baby, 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 Neka Golden aliita kwa mbali. Ahmed alianza kujigeuza geuza. Akagunda na kuweza kugeukia upande wa pili, akamkumbatia Neka kwa nguvu sana. Baby, kuna mtu anagonga mlango, kafungue. Hapana, nenda wewe. Ahmed akashusha pumzi kidogo, akatega sikio lake ili kuhakikisha kama jambo hilo lilikuwa lina ukweli au ni mawenge ya usingizi tu. Nani tena asubuhi asubuhi? Ah. Ahmed akazungumza akionekana kukerwa kabisa na tukio hilo alilolitafsiri kama ni usumbufu. Akajizoazoa na kuweza kuvaa bukta.
Akavuta na fulana nyepesi iliyokuwa kitandani, akatembea na kuweza kufungua mlango, akapita mpaka sebleni, akaingia. Alipoweza kuingia hapo sebleni, basi ndipo akaingiza ufunguo na kuweza kuzungusha kwenye mlango wa pale sebleni. Akafungua mlango, sura aliyoweza kuiona ilimfanya ashtuke na kuweza kuyatambua macho yake kama mjusi aliyebanwa na mlango. Baada ya kuweza kuitambua sura hiyo alishtuka, na ndipo macho aliyatoa sana Ahmed kama mjusi aliyebanwa na mlango. Umefuata nini hapa? Lilikuwa ni swali la kwanza kwa Ahmed kulitupa kwa huyu bidada mrembo kabisa. Alitupa swali hilo huku akiwa sura yake imeweza kujikunja kweli kweli. Nimekuja tuongee Ahmed wangu. Utaongea nini na mimi? Naomba nipe nafasi dakika moja tu nijieleze mpenzi wangu. Hapana Ajila. Sitoweza, sitoweza kabisa. Naomba uende. Nimeshaumia vya kutosha. Ahmed, please, hujui ninavyokupenda. Just one minute, I am begging you to you. Unachofikiria sicho kabisa. Ajila aliomba, na alikuwa anazungumza huku akitia huruma sana, akipigania penzi lake hilo, penzi ambalo lilikuwa tayari kabisa linakwenda kupotea. Na hiyo ilimfanya Ahmed atulie kidogo na kuweza kushusha pumzi ndefu ya kuchoka. Kichwani alikuwa na vitu vingi sana alikuwa anaviwaza. Ndani alimwacha Neka Golden, lakini aliamini kivyovyote vile asingeweza kumruhusu Ajila aingie chumbani. Hakuelewa kwamba maongezi yao yalimfikia Neka Golden akiwa chumbani. Kuna msemo ukamjia kichwani, kama umechoka kuiba, fumaniwa yaishe tu. Msemo huo ukampa nguvu na kiburi. Akatoka kitandani na kuweza kuvuta kanga moja akaweza kuiviringisha mwilini. Nakupa dakika moja tu. Dakika hiyo moja ukimaliza kuongea tafadhali naomba uondoke uende. Ahmed alizungumza kwa msisitizo sana. Ajila kwa upole akainama ili kuweza kuvua viatu alivyoweza kuvivaa. Na alivyoweza kuinua sura yake, moyo wake ukapiga paa baada ya kuweza kumuona Neka Golden yupo nyuma ya Ahmed amevaa kanga moko peke yake. Ukiachana na siku ambayo hatukuja kuisahau, yani kwamba hatukuja kuisahau katika maisha yake baada ya kuweza kumshuhudia mama yake mzazi anapigwa na baba yake. Siku nyingine ambayo ilimuuma ni siku hiyo, hakuelewa kwamba ni kitu gani akifanye. Kwanza aliganda, pili hakuweza kuelewa ni kwa nini ameishiwa nguvu na kushindwa hata kuweza kutembea. Kwake tukio hilo lilikuwa ni kama ndoto ya kutisha ambayo alitamani ashtuke ili kwamba kute jambo hilo sio kweli, lakini haikuwezekana hata kidogo. Yani kumshuhudia Neka Golden akiwa ameweza kuvaa kanga moja tena ndani yupo Ahmed. Jamani, jibu hilo lilitosha kabisa kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea au kimeshaweza kufanyika. Butwa aliyopigwa nayo haikuwa na kipimo. Jambo hilo lilimfanya mpaka Ahmed naye ageuke nyuma kuweza kutazama. Moyo wake ulipiga kwa nguvu mno, jasho jingi likaanza kumtoka. Japokuwa hakuelewa kwamba ni kwa nini hali hiyo inatokea katika siku kama hiyo, lakini nyuma yake alisimama mrembo anayefahamika kwa jina la Neka Golden, msichana mdogo mrembo aliyevalia kanga moja ambaye kwa kipindi kifupi penzi lao lilikuwa limenoga barabara. Akageuza shingo yake mbele akamwona Hajira, msichana aliyekuwa anatembea naye kimapenzi, ambaye waliahidiana vitu chungu mzima katika maisha yao. Wakadiriki kwenda mbele zaidi na kula viapo ya kwamba wangefunga ndoa, wazae watoto, Ahmed awe baba, Ajila awe mama. Ahmed akawa kama ameparalyze, akashindwa kujua kwamba ni kitu gani akifanya kwa wakati kama huo. Neka. Lilikuwa ni neno moja tu alilotamka Ajila. Haikujulikana kama anaita ama anashangaa. Mbali na hapo, alikuwa na hema juu juu, kifua chake kinapanda juu na kushuka. Unasemaje? Neka akajibu kwa madoido huku akibenua midomo yake kwa dharau kubwa kwelikweli, akampandisha Hajira kuanzia juu mpaka chini kwenye miguu. Hakutofautishwa kabisa na mtu anayetizama kinyesi. Bado Hajira hakuamini jambo hilo. Akili yake ilimwambia Huenda watu hao wanafanya maigizo na baadaye wangemwambia ingia ndani, tulikuwa tunakupima na kukutania tu, lakini jambo hilo halikutokea kabisa. Baby, tuingie ndani, Neka Golden akamwambia Ahmed kimaaba kabisa, huku akimvuta mkono. Hebu niache kidogo. Baby, kwani bado unampenda Hajira? Niambie ukweli. Ni wazi bila kupinga, Neka Golden alikuwa anatingisha kiberiti kama kina njiti. Swali alilouliza lilimfanya mpaka yeye aogope. Hakutaka kabisa kusikia jibu ndio nampenda Ajila. Ndio maana hata yeye majasho yalianza kumtoka baada ya kuweza kumuona Ahmed anamwangalia Ajila baada ya kuweza kuulizwa swali kama hilo. Ajila, aliita hivyo Neka Golden. Ajila. Baada ya Neka Golden kuita hivyo na Ahmed kuita, Neka Golden akaanza kuhisi kwamba Ahmed atakuwa anampenda sana huyu Ajila na wala sio yeye. Ajila, Ahmed akaita tena huku akimtizama machoni. Badala ya Ajila kuweza kuitika, alibaki akimwangalia tu. Sio kwamba alipenda, lakini kulikuwa kuna kitu kana kwamba jinamizi limeweza kumkaba kooni mpaka kuzungumza alikuwa anashindwa. Nasikitika kwamba nimechelewa kukwambia huyu ndiye mpenzi wangu mpya. Amechukua nafasi yako. Najua itakushtua, itakuuma, lakini amini ninachokwambia. Maneno ya Ahmed yalikuwa ni kama mishale ya moto, na alizungumza akiwa mkavu kabisa. Alikuwa cheki, yuko serious. Hakukuwa na nukta wala mzaa ndani ya maneno aliyoyasema. Nadhani umesikia, tafadhali nenda. Neka Golden akadakia maneno alokomeza kuyazungumza Ahmed. Alikomeza kupigilia msumali, kwani yalimpa nguvu ya kuweza kumsogelea karibu kabisa Ahmed. Akamlalia begani kisha kuweza kumwangalia Ajila na nyodo nyingi, kitu kilichokuwa kinamchanganya sana Ajila na alichokuwa anakifanya huyu Neka Golden alijua kabisa kwamba sio sawa na kilikuwa ni kitendo cha kinyama kwa kuweza kumfanyia mtu kama Ajila, mpole, mnyenyekevu, mstaarabu, mtaratibu na rafiki yake pia. Lakini alikifanya kwa sababu moyo wake ulikuwa ukimtuma afanye kitu kama hicho. Hasira na wivu vilimkaba kwa wakati mmoja Ajila. Ilikuwa ni bora angehadithiwa ama kuendelea kusikia kwa watu habari hizo za Ahmed na Neka Golden kuliko kuweza kushuhudia kwa macho yake mwenyewe. Wakati mwingine alianza kujilaumu kwamba ni kilanga gani kilimtuma adamke asubuhi asubuhi na mapema siku hiyo kuelekea nyumbani kwa Ahmed. Bora nimemjua mapema. Yalikuwa ni maneno matatu kutoka kwa Ajila. Machozi yalikuwa yanamtoka kama maji. Katika maisha yake hakuwahi kabisa kuumia namna hiyo katika swala la mapenzi. Maumivu alikuwa anayahisi moyoni mwake yalikuwa ni zaidi ya kidonda kilichomwagiwa spirit au kilichowekwa chumvi. Mbele yake walisimama watu wawili, Ahmed na Neka Golden. Kiukweli hakuamini kabisa picha aliyokuwa anaiona, ndio maana akaanza kurudi kinyumenyume kama gari lililoweza kufeli breki likiwa linapanda kwenye mlima. Akajikwaa kwenye jiwe, alimanusura adondoke chini. Aligeuka, alianza kutembea kwa kasi huku akimwaga machozi mengi. Hakuwa anajali kama yuko barabarani ama la. Kichwa kizima kilijaa mawazo, machozi yalikuwa yanamtoka, kwikwi ilikuwa imeweza kumbana, hasira ipo kiwango cha juu kabisa. Akaanza kukimbia ili awahi kufika hosteli ambako huko hakuweza kujua kitu gani akifanya akiwasili hosteli. Ghafla pepo baya likamvaa baada ya kuweza kuona duka la dawa kushoto kwake karibu kabisa na stendi ya mabasi. No, hapana, siwezi kuishi mimi, nasalitiwa, siwezi, siwezi. It's better to die more than live. It is better to die. Me, Ajila, me. No, haiwezekani. It is better to die. Hakuwa tayari kabisa kuweza kukumbana na aibu itakayompata baadaye. Suluhisho aliloweza kuchukua ni moja tu. Aliamini kwamba kujiua ni vyema zaidi kuliko kuishi. Alichukua suluhisho la kuweza kujiua ili kwamba akimbie aibu, mbali na kuweza kujua ya kwamba vitabu vya dini vinakataza kuweza kujitoa uhai, lakini hakuweza kujali jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe tu. Mungu, hata kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Ajila Aliwaza huku akisukuma mlango wa duka la madawa. Akafuta machozi haraka haraka ili muuza duka asimuhisi vibaya. Ilikuwa ni asubuhi sana, kwani ndo kwanza mama huyo alikuwa akifagia fagia duka hilo lililokuwa linauza dawa za binadamu. Karibu dada. Asante. Una panado hapa? Ajila aliuliza akiwa ameweza kujikaza kwelikweli. Ndio zipo. Nipe za 2000. Za 2000? Ilielekea mama huyo kama alianza kuchezwa na machale, ndo maana akajibu kwa swali lililoweza kuambatana na mshangao. Ndio za 2000, hata za 5000 naomba nipe tu, mimi nitachukua. Unaumwa nini? Kichwa kinanisumbua sana. Mbona unachukua nyingi namna hiyo? Nataka nyingine niweke akiba hosteli, kuna wenzangu pia waga wanaumwa umwa, kwa hiyo wanatumiaga. Haya sawa. Mama hakuwa na jinsi, swala lake lilikuwa ni kupokea pesa, sio kuhoji wateja maswali. Ndo maana hakutaka kuendelea na maswali yake, akiogopa mteja wake anaweza kuondoka na kuweza kuikosa pesa. Hapo hapo akaingia kabatini na kuanza kutafuta vidonge aina Panado alivyoweka kwenye kifuko maalum, akapokea pesa. Ajila akachukua dawa zake, akafungua mlango na kuanza safari ya kuweza kutembea kuelekea pasipojulikana. Ni kweli kabisa alidhamiria kuweza kujiua. Ndo maana alianza kutafuta sehemu salama ya kuweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kujitoa uhai bila kuweza kugubudhiwa na mtu. Ghafla picha ya wazazi wake ikamjia kichwani, akawaona wanavyomlilia akiwa ndani ya jeneza, akawaona marafiki zake siku ya msiba wake. Aliamini kabisa kifo chake kingewaumiza watu wengi na kuwagusa watu wengi sana atakaowaacha hapa kwenye dunia. Mbali na kuwaza vitu hivyo vyote, lakini hakutaka kabisa kuweza kurudisha moyo wake nyuma. Ilikuwa ni lazima amalize alichokianza. Akatizama huku na kule, akaona kuna kichochoro chembamba ambacho kwa mbali kulikuwa kuna mti mmoja mrefu kweli kweli, lakini kulikuwa kuna miti mingine michache. Huko ndipo aliamini kwamba angefanya jambo lake kwa usalama zaidi bila kuweza kugubuziwa na mtu. Alivyotembea hatua tatu, akaona kiduka kidogo, akasimama ili anunue maji ya kuweza kumezea vidonge ambavyo alikuwa ameweza kuvinunua. Una maji ya kunywa? Ajila akauliza alivyoweza kufika hapo dukani. Ndiyo, yapo, makubwa au madogo? Nipe makubwa. Buku hayo. Poa, haina shida. Ajila akaingiza mkono mfukoni na kuweza kutoa noti ya shilingi 10,000. Dada, chenche sina. Muuza duka akalalamika akiwa ameweza kukunja sura. Ilielekea kabisa kitendo hiko kilimkela, na mteja huyo alikuwa ni wa kwanza kuweza kufika na pesa kubwa kiasi hiko. Dada, nimekuambia sina chenji. Huna pesa ndogo? Sina. Basi sina chenji. Jibu hilo lilimfanya Ajila ajifikirie mara mbili mbili. Sasa chenchi mimi ya kazi gani? Sinaenda kufa. Kitu hiko kikampa nguvu na ujasiri na kikampitia kichwani mwake. Hakuwa tena na sababu ya kuweza kuchukua chenji, sababu alijua baada ya hapo anakwenda kufanya kitendo gani. Ni kitendo cha kufa tu. Sasa chenji atakwenda nayo mbinguni au kuzimu? Ni kwamba haiwezekani. Aliganda kama sekunde mbili nzima akiwa na tafakari. Kaka, baki na chenji tu, nitakuja kuipitia baadaye, na kama mtaa wa nyuma hapo. Sawa, kingine nini nikupe? Maji tu. Aliweza kupatiwa maji na aliweza kupatiwa anachokihitaji. Alianza safari ya kuweza kuelekea bondeni ambapo huko kulikuwa kuna miti mingi pamoja na mboga mboga nyingi, hakukuwa na makazi ya watu. Eneo hilo aliliona linamfaa kabisa kuweza kufanya tukio hilo. Japokuwa aliamua kuweza kujiua, lakini alikuwa ni mwoga, kwani hakuelewa kwamba akifa baada ya hapo anakwenda wapi. Akaanza kujaribu kukitafakari kifo kinafanyaje fanyaje na kinafananaje, lakini alishindwa kuweza kukitafakari sana, sababu hakuwahi kabisa kufa kabla na kuweza kujua kwamba je, baada ya kufa nini kitatokea. Akatembea hatua mbili tatu na kuweza kuruka mtaro wa maji. Akasimama chini ya mti wa mbuyu mkubwa kweli kweli. Akatizama huku na kule kisha kuweza kukaa chini. Hapo hakukuwa anafanya kitu kingine zaidi ya kuweza kulia machozi. Kifupi, alianza kulilia msiba wake mwenyewe. Ahmedi, Ajila aliita huku akitoa vidonge mfukoni mwake. Ni kweli kabisa alikuwa anataka kujiua, alizamiria kujiua, na kivyovyote vile aliamini Neka Golden pamoja na Ahmedi ndo alikuwa wakandarasi wa kila kitu kinachokwenda kutokea. Akamwomba Mungu wake msamaha na kuweza kuvikusanya vidonge vyote juu ya kiganja chake. Akatizama huku na kule, bado Alikuwa haamini kabisa kama baada ya muda mfupi atakuwa anajikunja kunja akiaga dunia kisha kuwa marehemu. Hakutaka kabisa kufikiria zaidi. Ghafla akabwia vidonge vyote 38 mdomoni. Akafungua maji na kunywa na kuanza kuyamimina kwenye vidonge mle mdomoni. Vidonge vilikuwa vingi, ndio maana vilikuwa vinapita kwa shida sana shingoni. Akazidi kunywa maji mengi kwelikweli. Ulikuwa ni ukweli mchungu, ulikuwa ni ukweli mtupu kwamba binti huyo alidhamiria kujiua siku hiyo. Sekunde moja baadaye akaanza kuhisi tumbo linamkata. Akahisi kama kuna mtu yuko ndani ya tumbo lake, ameshika viwembe anachana chana tumbo, kwani tumbo lilimuuma mno. Akajua tayari muda wa kwenda jehanamu umewadia, kwani kwa kosa alilofanya la kuweza kujiua alijua kabisa kwamba huko pangekuwa mahali yake salama kabisa ya kwenda huko jehanamu na wala sio mbinguni. Akaanza kujikunja kunja. Hii ilimaanisha kwamba mrembo huyu Hajra alikuwa tayari kabisa na kwenda kupoteza maisha. Maumivu alikuwa anayahisi hayakuwa na mfano wake. Alishawahi kuumwa tumbo mara nyingi, lakini tumbo la siku hiyo alikuwa la kawaida. Kazi yake ilikuwa ni kugalagala kwenye mchanga akitafuta walau msaada wa mtu amsaidie, lakini haikuwa hivyo. Kifupi ni kwamba kifo chake alikiona kabisa. Kwa mbali akaanza kumuona mnyama wa ajabu anamfuata. Mnyama huyo alikuwa na mabawa, ana jicho moja na pembe alikuwa nazo mbili. Alikuwa akija kwa kasi sana upande wake, hivyo hiyo ilitosha kabisa kuweza kupata jibu la swali lake ya kwamba Israeli mtoa roho wa watu yupo karibu kabisa kuja kufanya kazi yake. Tuache hapo. Binti mrembo kabisa anaamua kujiua kwa sababu ya mapenzi. Binti mrembo Hajra anaamua kwenda kuzimu. Hebu tuje huku. Asubuhi ya siku hiyo, Ahmedi hakuwa kwenye furaha hata kidogo. Kila kitu kilikuwa tofauti kabisa. Hakuelewa ni kwa nini, sababu mapenzi yote yalihamia kwa Neka Golden. Kitendo alichofanyia Hajra kilikuwa ni cha kinyama mno. Akajiweka chini ya viatu vya Hajra, akagundua ni namna gani alivyokuwa ameweza kuumia mtima kwa kile ambacho alikuwa ameweza kumfanyia. Baby, una nini? Neka Golden akauliza kwa furaha wakiwa chumbani. Hali ya Ahmedi ilimshangaza sana, ingawa alihisi ni kwa kitendo alichokifanya kwa Hajra. Jambo hilo aliweza kulitafsiri bado alikuwa na mapenzi na huyo msichana ise. Bado unampenda Hajra? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Neka Golden. Badala ya Ahmed kuweza kujibu, akamtizama tu machoni. Hebu niache kidogo, nina mawazo sana. No Ahmed, I love you, nakupenda sana. Nimefanya hayo yote sababu nakupenda, sitaki kukupoteza. Naelewa, nipende kama navyokupenda baby. Hapo Neka Golden hakuweza kabisa kumshawishi Ahmed kwa njia yoyote ile zaidi ya kuanza kumtomasa kila sehemu ya mwili wake ili amuamshe amshe na aweze kumpoteza kabisa mawazo yake ambayo alikuwa nayo kwa time kama hii. Hajra, stop. Umenitaje? Neka Golden akafura kwa hasira, hasira iliyochanganyika na wivu. Ah, sorry. Kwa hiyo unanifananisha mimi na yule changu wako Hajra, si ndio? Hapana, nisamehe. Siku hiyo Neka Golden alikuwa anapima maji akitaka kujua kama ni kweli Ahmed anampenda ama. Kitendo cha kuweza kumfokea akawa mdogo kilimfanya ajione kwamba ni mshindi na kujiona kwamba yeye ni bingwa. Hapo ndipo akachukua nafasi hiyo na kuanza kumtomasa upya Ahmed. Akafanikiwa kuweza kumlainisha, akamlaza chali na kuanza kumpapasa. Moyo wa Neka Golden ulijawa na furaha sana, tena furaha ya ajabu. Akajua tayari Ahmed ni wake wa maisha yake yote kabisa. Kupotea kwa Hajra katika mazingira ya kutatanisha ndani ya chuo cha Makumila kiliwafanya rafiki zake waanze kuingiwa na wasiwasi, na isitoshe kilichowatisha zaidi, namba yake haikuwa hewani. Wakamuuliza kila mahali, lakini hawakuweza kupata majibu yaliyokuwa yameweza kuwaridhisha hata kidogo. Jambo hilo liliwafanya wazidi kupagawa rafiki zake. Ikapita siku ya tatu, lakini hakukuwa na dalili ya Hajra kuweza kuonekana chuoni. Wakaanza kumuulizia huku na kule.
Hawakuwa na jinsi, ilibidi siku ya 7 iliweza kufika tangu apotee waanze kuuliza kwamba ni wapi Ahmed anaishi. Hilo halikuwa na tatizo lolote, kwa maana lazima wangefahamu tu anakoishi Ahmed, ila je, wangemkuta huko Hajra? Siku hiyo wanafunzi 6 wakapanda daladala, walitembea mpaka Ngurero ili waonane na Ahmed. Waliamini kabisa huenda Ahmed atakuwa na fununu kwamba ni wapi alipo Hajra, japokuwa jambo hilo hawakuweza kulipa sana kipaumbele. Walikuwa kama wanabahatisha tu. Waliweza kufika, hawakutaka kuzunguka sana, wakasema kilichofanya wafunge safari yao mpaka kwake. Hajra, tangu lini hamjamuona huko chuoni? Ahmed akauliza. Hata yeye jambo hilo lilimwogopesha kiasi kwamba huyu Hajra sasa atakuwa ameweza kwenda wapi? Ana wiki sasa. Wiki? Ndiyo, hatukuwasiliana naye. Hakuna namba za wazazi wake. Hakuna hata namba za ndugu zake. Yaani hatukuweza kuwasiliana na mtu yoyote, ni yeye tu ndo tuna namba zake. Kwa hiyo okay, lakini inawezekana kwamba yupo kwao. Sina namba yoyote ile ya ndugu yake na hata mimi pia. Kwani mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni lini? Hapo Ahmed hakutaka kujibu. Akaanza kutafakari ni jibu gani alitoe kwa wakati kama huo. Hapana, hapa hajafika kabisa. Kweli? Ndio. Ahmed, Hajra ulimuona lini bwana mara ya mwisho? Hebu tuelekeze bwana. Sisi tunahisi kama unatutania ujue. Tuambie basi alipo, kama yupo kwa ndugu zake tujue, au kama yuko kwako. Kuliko kuwa hivi tunabaki roho juu kabisa. Alikuja hapa hiyo wiki iliyopita, lakini hatukuongea kivile, akaondoka. Hamkuongea? Ndio. Hakusema anaenda wapi? Kabla Ahmed ya kuweza kumaliza sentensi yake hiyo, simu ya Amney ikaita. Alivyoweza kuitoa ilikuwa ni namba ngeni, akaipokea na kuweza kuiweka sikioni. Yes, ndo mimi. Naongea na nani? Unasema Hajra? Mungu wangu, amekufa. Ui. Kila mtu alikuwa kimya. Kitendo cha Amney kuweza kuropoka sentensi hiyo kilimfanya kila mtu apatwe na mshtuko, lakini aliyeonekana kupagawa zaidi si mwingine bali alikuwa ni Ahmed. Maritini, Maritini. Naam. Amka, dada amezidiwa. Nakuja. Sauti hiyo ilisikika ndani ya nyumba ya matofali kubwa kiasi. Hali ilionekana kuwa mbaya, ndio maana waliweza kukurupushana, kila kitu kilionekana kuweza kuvurugika siku hiyo. Ndio maana Maritini, mtoto mkubwa wa mzee Fares, akakurupuka kutoka usingizini. Hakuna utani hata kidogo, kwani siku hiyo usiku kabla ya kuweza kulala, dada yake alikuwa mwenye hali mbaya ya kuweza kutisha. Kuamshwa kwa fujo ilimpa jibu tosha kwamba kama asingewahi kuchukua hatua basi angempoteza dada yake kipenzi. Maritini, fanya haraka. Safari hiyo mlango ulikuwa ukigongwa. Maritini alikuwa anamalizia kuvaa kaptula ndogo kabisa, akavuta fulana iliyokuwa nyuma ya mlango na kuweza kufungua mlango kwa kasi. Vipi Monica? Dada akazidiwa, anaumwa sana. Kama mkuki, Martin akachomoka mpaka chumba alichokuwa analala dada yake, akafungua mlango kwa nguvu na kuweza kuzama ndani. Hali alomkuta nayo dada yake ilimwogopesha kwa kiasi cha kutosha kabisa. Akamshika kichwani, joto lilikuwa kubwa mno. Zaidi na hayo, alikuwa akitokwa na jasho kubwa kwelikweli, huku akitetemeka mwili. Hali ingezidi kuwa mbaya zaidi kama wangeendelea kubaki na kumtizama tu kama wanashangaa tangazo bila kuweza kuchukua hatua yoyote kama watoto au kama mtoto mkubwa wa kiume, basi ilibidi achukue maamuzi ya sekunde 0 hapo hapo. Akainama na kuweza kumbeba dada yake mikononi mwake. Kachukue funguo chumbani kwa mzee Maritini. Alizungumza hivyo na kuanza kutembea kwa kasi. Wazazi wao siku hiyo hawakuwepo, hivyo ilikuwa ni lazima watumie akili kuweza kujiongeza. Akaingia ndani na kuweza kutoka na funguo za gari alikuwa ameweza kushika mkononi. Hakuwa na muda kuweza kupoteza. Wakampakia mgonjwa ndani ya gari na safari ya kuweza kuondoka ikaanza hapo hapo. Recho, tunaenda hospitali, sawa?
Monica alimfariji mdogo wake ambaye kwa wakati huo alikuwa anaweweseka. Hali hiyo ilizidi kuwatisha mno. Ndio maana Martin akalitoa gari kwa kasi ya ajabu akitokea maeneo ya Iboru ambako huko ndipo walipokuwa wanaishi. Haikuchukua muda mrefu sana wakawa wameweza kuwasili zahanati ya karibu kabisa ili waangalie tatizo la Recho. Mungu alikuwa upande wao, sababu walifanikiwa kuweza kumfikisha na wauguzi walitoka mkuku mkuku, walimchukua na kuweza kumhudumia alfajiri hiyo ya saa 11. Wodi ilikuwa kimya sana. Hiyo iliwalazimu Martin na Monica wasubiri mpaka wapate majibu. Dokta akatokeza mlangoni. Wakamwendea kwa kasi sana kwenda kumuuliza, mlikuwa wapi muda wote mpaka mgonjwa amekuwa na hali mbaya namna hii? Dokta aliuliza kwa jazba sana. Kitendo cha mgonjwa kuweza kuletwa akiwa katika hali mbaya kilimfanya afoke sana. Ilikuwa ni ghafla. Nani mkubwa kati yenu? Mimi hapa Monica. Monica kadakia. Hapana, wewe wa kiume njoo, binti staki, wewe binti baki. Kauli hiyo ilikuwa ni ya kuweza kutisha kuliko kawaida. Kulikuwa kuna kila dalili ya msiba kuweza kutokea siku hiyo. Martin akapiga moyo konde na kuweza kumfuata daktari kwa nyuma, ambapo huko alipewa taarifa mbaya zaidi ya kwamba dada yake anatakiwa kulazwa siku hiyo, hivyo amwache kama alivyoweza kupokelewa na kama alivyoweza kupokea habari, na ndivyo alivyoenda kumfikishia dada yake Monica kwamba watamwacha kama alivyoweza kumleta ili aweze kulazwa. Hebu nenda nyumbani kamtengenezee chakula. Monica akatoa wazo. Chakula? Uji, kuna uji pale kwenye thermos. Au nikauchukue ule? Sawa, wewe nenda kachukua hata huo, mimi nitabaki hapa. Ilikuwa ni lazima mmoja aende mwingine abaki. Kama Monica angekuwa na uwezo wa kuendesha gari, basi zoezi hilo angelifanya mwenyewe, jukumu la kwenda kutengeneza uji. Basi jukumu hilo ikabidi aweze kulivalia njuga Martin. Martin akawasha gari na kuanza safari ya kurudi Ibor kwa ajili ya kwenda kutengeneza huo uji. Kitu alichokiona Martin alivyofika karibu kabisa na Ngurelo kilimshangaza kwa mara ya kwanza. Alijua huenda ni mnyama, lakini alivyoweza kutuliza akili akagundua alikuwa ni mtu. Akatazama vizuri kwa mbali, akadhani kwamba huenda haoni vizuri. Akashusha kioo ili kuweza kutizama vizuri upande wa chini kulipokuwa na miti mingi. Mungu wangu! Hakujua nini kiliweza kutokea. Ghafla aliweka gari lake kando kando ya barabara, akafungua mlango kwa kasi na kuanza kushuka. Alishuka mpaka kwenye bonde, alikuwa akikimbia kama mweu. Hiyo ilimfanya ajikwae na kuanza kubimbilika kama mpira. Aliweza kufika chini, akasimama na kuanza kukimbia tena mpaka alipoweza kumfikia msichana aliyekuwa chini anagalagala tu. Alivyotathmini vizuri, akaona baadhi ya vidonge vipo pembeni, akaelewa msichana huyo yupo katika jaribio la kujiua. Hakuweza kuchukua jukumu lingine zaidi ya kuanza kupiga kelele za kuweza kuomba msaada, akiamini kwamba swala hilo hatoweza kulifanya mwenyewe, na ndipo akaanza kukimbia kama mtu aliyepoteza akili zake vile. Kuna nini wewe? Mzee mmoja mpita njia aliuliza baada ya kuweza kusikia kelele hizo asubuhi na mapema namna kama hiyo. Ilielekea kwamba alikuwa na wahi kibaruani. Kuna mtu anakufa kule. Unasemaje? Wapi? Huku njoo mzee. Kelele hizo hazikuweza kuishia hapo. Kufumba na kufumbua, watu wakaanza kumfuata nyuma nyuma Martin mkuku mkuku. Kama kawaida ya wabongo, hawawezi kukubali kuweza kupitwa na kitu. Walichokikuta kiliwashtua wakazi wengi wa eneo hilo. Msichana alikuwa chini na alikuwa anatapatapa huku anatoa mapovu mdomoni. Wengine bila aibu wakaanza kupiga picha na kuweza wakizituma hizi picha kwenye simu zao na kutupa kwenye Facebook, WhatsApp na sehemu zingine. Kafanya nini huyu? Kanywa vidonge anataka kujiua. Anakufa huyu jamani. Mwiteni mjumbe. Lilikuwa ni wazo la kipuzi kuweza kulitoa mzee mwenye mvi kichwani kama yeye. Ingawa lilikuwa ni wazo la busara pia kuweza kusubiri mpaka mjumbe afike, kulimaanisha kumwacha binti huyo afie hapo hapo alipo. Hapana jamani, tumwaishe hospitali. Nina gari nimeliacha kule juu. Wapi? Kule juu. Kule juu barabarani? Ndiyo. Kila mtu aliangalia juu ambapo kulikuwa kuna kilima kikali, hivyo ilimaanisha kabisa kwamba kulikuwa kuna Kibarua kingine kizito kwelikweli cha kumbeba msichana huyo aliyekuwa chini, alikuwa anahangaika kupigania uhai wake. Jamani, twendeni. Vijana wane huruma wakambeba Ajila ambaye kwa wakati kama huo alikuwa na koroma kama kondoo aliyechomwa kisu cha shingo. Hali ya msichana aliyekuwa ameweza kubebwa siku hiyo ilikuwa inatisha. Hakuna hata mmoja kati yao aliyeweza kutegemea kama angeweza kukishinda kifo binti huyo mrembo anayefahamika kwa jina la Ajila. Walipata tabu kidogo kuweza kupandisha kilima. Kuna wengine waliteleza mpaka walipoweza kulifikia gari aina ya Mark II. Walikuwa tayari kabisa wamekula dakika moja nzima kuweza kufika hapo. Mwingize siti ya nyuma huko, fanyeni haraka, gari imepaki vibaya. Kazi ya kuweza kumpakia Ajila ndani ya gari ilifanyika muda huo huo. Malitini akaingia ndani ya gari, akalitoa gari mbio kama mtu aliyekuwa na akili ambazo zimepungua vile. Kazi aliyotumwa ya kuweza kutayarisha chakula cha dada yake aliisahau kabisa. Alichokuwa nakumbuka kwa wakati kama huo ni kuweza kuokoa maisha ya binti huyo mdogo ambaye alikuwa kabisa anaelekea kufa. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kukimbiza gari mpaka hospitali ya karibu kabisa na Ngulelo, ambako huko alipokelewa na wauguzi na haraka sana wakampakia juu ya kitanda chenye magurudumu chini, wakaanza kukimbizana ili kuweka afya yake vizuri. Ukitoa Malitini Fares, kulikuwa kuna wasamaria wema wengine watatu ambao waliambatana na Malitini kuhakikisha kwamba mgonjwa huyo anafika salama hospitali hapo. Madaktari walimvaa Ajila akiwa anatoa mapovu. Hali hiyo ilikuwa ni mbaya sana, endapo wangefanya mzaha basi angekufa. Ndio maana walijitahidi kadri wanavyoweza ili kuweza kutetea uhai wake. Ebana mpenzi msikilizaji, kama wewe unapenda video za misagamuo, video za kupelekana moto, video za minyanduo, video za kukazana, video za mikazo, live bila chenga, basi karibu sana pale WhatsApp tuweze kukunga na grupu letu kubwa kabisa linalohusika na video za misagamuo. Gharama yake ni shilingi 15,000 tu, sio pesa nyingi. Na 15,000 hiyo ukilipia, basi utakuwa ukipata video kila siku ndani ya grupu mwezi mzima, na ndipo baada hapo mwezi kuisha utalipia tena shilingi 15,000 nyingine. Je, 15,000 unayo hapo sasa hivi? Na je, unapenda video hizo? Basi njoo pale WhatsApp na 15,000 mkononi ili kwamba tuweze kukunga na grupu letu la video za mizagamuo. Njoo pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp sema oi, nahitaji kuungwa na grupu kubwa kabisa la video za mizagamuo. Mapema utapewa namba kulipia, na baada ya hapo utakuwa ukipata video ndani ya grupu kila siku mwezi mzima, na ndipo utalipia tena. Gharama yake ni shilingi 15,000, nimeshakwambia. Kwa hiyo kama unayo changamka, tuko online sasa hivi, tunakusubiri wewe. Bana, tunazidi kusonga na huu mzigo mzito kabisa, mzigo mkali kweli kweli unaokwenda kwa jina la Laana ya Shemeji. Bwana, kwa nini Laana ya Shemeji? Tunazidi kusonga na huu mzigo mzito, mzigo mkali, mzigo ambao haupimiki kabisa. Leo tupo katika sehemu ya 4, tunazidi kusonga na tunazidi kukimbizana na huu mzigo, mpenzi msikilizaji. Hivyo kama ndo mara yako ya kwanza, basi hakikisha kwamba umeshabonyeza neno subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata simulizi zetu pale ambapo tutakuwa tunaziachia, lakini pia kuendelea kupata burudani ya simulizi zingine nyingi nzuri na kali kwelikweli ambazo zinaachiwa hapa kwenye hii channel yetu bomba kabisa ya Simulizi za Utamu. E bwana, tunasonga na huu mzigo na tunasonga kama hivi bila hata ya kuweza kupoteza muda, tunakimbizana na mzigo kama huu kwa staili kama hii. Madaktari walikuwa wakipigana vikumbo kuweza kuokoa uhai wa Hajira mzima, lakini hali mbaya sana. Rafiki zake wanafika Mount Meru. Amnei anaingia wodini. Ahmedi anashuku, umemfanya nini Ajira? Neka anachonga pesa za mzee. Ndani ya wodi wagonjwa mahututi, madaktari walikuwa wakipigana vikumbo. Kila daktari alijitahidi sana kwa taaluma aliyokuwa nayo kuweza kuyaokoa maisha ya binti huyo mdogo mwenye ndoto nyingi katika maisha yake, aliyeletwa baada ya kuweza kutaka kujua. Ilikuwa ni lazima wafanye juhudi za kuweza kuyaokoa maisha yake.
Sasa bora angekufa tu. Ni heri tukawahangaikia wagonjwa wengine kule leba. Ni sauti ya nesi mmoja alionekana kukerwa na mgonjwa huyo aliyetaka kufanya jaribio la kutaka kujua kwa sababu ya mapenzi. Kwa nini unasema hivyo? Nesi mwenzake akauliza. Sikalilia wembe, mwache umkate. Lazima uulize kwamba kwa nini alitaka kujiua. Ni matatizo ujue Rehema wewe. Si muda wa kuuliza hapa, angekufa tu. Tuna wagonjwa wengi wanataabika kupambana na uhai, lakini wengine wanataka kujiua. Hivi binti kama huyu mdogo anataka kujiua kisa nini? Kwa maisha yapi magumu anayoyapitia huyu? Kama sio upuuzi na ujinga tu. Yalikuwa ni marumbano usiku wa siku hiyo baada ya dripu la Hajra kuweza kuwekwa dawa itakayoweza kumsaidia kumpa nguvu. Hilo halikuweza kuonyesha nafuu yoyote ile, kwani siku iliyofuata hali yake ilizidi kuwa mbaya ukilinganisha na alivyoweza kuletwa awali na wanausalama, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kilichochanganya madaktari zaidi ni jambo moja tu: hakukuwa na ndugu yeyote wa kuweza kumpa taarifa za mgonjwa huyo. Yaani alikuwa mwenyewe tu kwa time kama hii. Sasa tunafanya nini na huyu mgonjwa? Ujue nishachanganyikiwa mimi hapa, hata sijui kwamba nifanye nini. Hebu niache kidogo. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa Dr. Sumali alionekana kuweza kuchoka kiakili mpaka mwili. Msululu wa wagonjwa aliokuwa nao siku hiyo ulikuwa ni mkubwa. Habari ya msichana aliyetaka kujua aliamua kuiweka kwanza kapuni. Jamani, hali yake ni mbaya sana. Sasa nifanye nini mimi? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Naomba unipe tu ile faili ya Mrs. Mshana, yule mama mjamzito aliyejifungua mtoto njiti. Lakini dokta, nishasema siwezi kushughulika na huyo aliyetaka kujiua. Tafadhali get out. Huo ndo ulikuwa msimamo wa Dr. Sumali siku hiyo. Alionyesha kuweza kutingwa mno. Swala hilo lilikuwa ni tofauti kwa nesi aliyeitwa Neema, kwani alifanya juu chini ili Hajra apatiwe matibabu mpaka nukta ya mwisho. Hakuelewa kwa nini anafanya hivyo, sababu mgonjwa huyo hakuweza kumjua na wala hakukuwa na uhusiano naye. Hakutaka kuweza kukubali swala hilo litokee, ndio maana akanyosha mpaka mlango wa Dr. Mlungu, daktari bingwa ambaye walikuwa wakimtegemea sana. Shida nini Neema? Dr. Mlungu akauliza. Nina matatizo. Kaa kitini. Nini tatizo? Nina mgonjwa wangu ana hali mbaya sana. Mgonjwa gani? Nesi Neema ilibidi aseme kila kitu kilivyoenda kinaga ubaga alimwelekeza. Dr. Sumari leo hayupo sawa, ndio maana yupo wodi gani huyu mgonjwa ambaye yupo? Yuko namba 2. Sawa, twende. Kwa Neema hakutegemea kama mambo yangekuwa marahisi namna hiyo. Dr. Mlungu akawa ameweza kumpa matumaini mengine mapya haraka, akatoka ofisini kwake wakaongozana mpaka wodini. Haikuwa utani. Jambo alilosema nesi Neema lilikuwa na ukweli mtupu. Hali aliyomkuta nayo binti huyo ilikuwa ni mbaya tena ya kutisha. Kwa nini mmemwacha mpaka kafika kwenye hali mbaya kiasi hiki? Lilikuwa ni swali la kwanza la kuweza kuhoji. Hajra alikuwa amevimba mwili, rangi yake ya ngozi imebadilika. Kulikuwa kuna kila dalili za kuweza kumpoteza kama wasingeweza kuchukua hatua nyingine mbadala. Hapo ndipo Dr. Mlungu alipoanza kutafuta madaktari wenzake kutoka katika hospitali ya Mount Meru ili apatiwe msaada zaidi, kwani huko waliamini kwamba ndipo kuna matibabu yenye uhakika zaidi. Hakuna muda uliopotezwa. Simu ilipigwa na simu ikapokelewa na Dr. Shitindi. Akaambiwa mchakato mzima ulivyoenda mpaka dawa alizopewa mgonjwa huyo. Mleteni sasa hivi. Dr. Mlungu, hii ni kwa heshima yako tu, mumlete huyu mgonjwa. Vinginevyo nilikuwa naondoka sasa hivi. Fanyeni haraka. Upande wa pili wa simu ulisikika Dr. Shitindi akakubali. Taratibu za kuweza kumhamisha Hajra hospitalini zilifanyika wakati huo huo. Ina maana huyu mgonjwa hana ndugu yoyote yule? Na hata mimi ndo najiuliza, huyu mgonjwa hana ndugu kweli?
Dr. Mlungu akauliza wakiwa na nesi Neema, naye akiwa anajiuliza ndani ya gari lake binafsi. Jamani, hata mimi sijui kweli. Fanyeni utaratibu ili tujue ndugu zake wanapatikana wapi. Sawa, nitafanya hivyo. Hakuwa na kitambulisho chochote kile mfukoni. Aliuliza hivyo Dr. Mlungu. Hapana, lakini nilimkuta na vikaratasi fulani hivi. Viko wapi hivyo? Sijui niliviweka wapi jamani. Fanya utafute. Huenda tunaweza kujua kwamba ni wapi tutaanzia kumuelewa ndugu zake walipo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hajra alifikishwa hospitali ya Mount Meru akiwa mwenye hali mbaya, bado hakuweza kuongea na wala hakuweza kupata fahamu yoyote ile. Ilibidi wamweke ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi sana. Siku zilizidi kwenda na hakuna hata mtu mmoja aliyefika kumwona. Siku ya saba ilipoweza kufika, ndipo nesi Neema akaibuka na vikaratasi ambavyo alivikuta mfukoni mwa Hajra kipindi anakabidhiwa pale hospitalini. Hizi karatasi naona ni samali tu, sijui, hebu ziangalie. Ni kweli hizi zinaonekana ni samali tu, hebu hizo nyingine. Hivi wale vijana uliosema wamemleta hawakufika tena? Walifika juzi lakini sikuwepo. Nipatie hizo karatasi. Vikaratasi vikaanza kufunguliwa kimoja baada ya kingine. Naona kuna namba za simu hapa. Hebu jaribu kupiga hizo tujue. Kabla ya kuweza kujaribu kupiga namba hizo, ghafla akaingia nesi mmoja akiwa na hema juu juu. Njoo dokta, dokta njoo. Dokta Shitindi akatembea kwa kasi na kuweza kuongozana na nesi aliyemuita mpaka ndani ya chumba alicholazwa Hajra. Hali aliyomkuta nayo ilikuwa ni mbaya zaidi. Alikuwa akitingisha miguu kama kuku alikuwa anataka kukata roho. Mwite, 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 mwite Dr. Rwaichi sasa hivi. Miguu ya Hajra ilikuwa ikitingishika. Ilifanya Dr. Rwaichi, mchaga huyo mtaalamu kabisa katika taaluma nzima ya mfumo wa fahamu, kuweza kuitwa. Haikujulikana ni kwa nini anaitwa, lakini ilihitajika sana kuweza kuitwa na alihitajika ndani ya wodi hiyo mara moja sekunde baadaye. Basi ndipo akaibuka na akamwona mgonjwa, akamwendea na kuweza kumwangalia vizuri. Hapo ndipo alipoanza kutafuta dawa za kuweza kumtuliza, lakini kwa wakati huo ilionekana kabisa alikuwa ameshachelewa tayari kabisa, sababu miguu ya Hajra iliweza kutulia. Dr. Shitindi akatafsiri moja kwa moja kwamba binti huyo tayari kashapoteza maisha. Akatoka nje ya chumba na kuweza kuchukua simu ya mkononi pamoja na karatasi alokomeza kupewa yenye namba ambazo juu ziliandikwa Amney. Hapo hapo akapiga simu akatoa taarifa ya kifo cha rafiki yao. Taarifa za kifo cha Hajra kutoka kwa dokta zilikuwa ni za kutisha kwa wote. Kila mtu alibaki akiyatumbua macho yake bila kuweza kuelewa kwamba ni kitu gani wafanye. Ahmed alihisi kuchanganyikiwa zaidi, hakuelewa kwamba ni kitu gani akiseme. Picha ya Hajra ikamjia kichwani siku alipoweza kufika kwake asubuhi na kuweza kumkuta Neka Golden. Akajuta mno, akatamani Hajra afufuke ama jambo hilo liwe ndoto, ashtuke kutoka usingizini, lakini ilikuwa ameshachelewa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kubaki hapo hapo na kushangaa kusingeweza kubadilisha kitu chochote. Kile walichokifanya ni kutafuta usafiri mpaka hospitali ya Mount Meru ili kuweza kuhakikisha taarifa hiyo mbaya ambayo kila mmoja wapo alitamani isiwe kweli, kwani walielewa kwamba nini maana ya kifo, wasingemuona tena Hajra maishani mwao. Haikuchukua muda sana, wakawa wameweza kuwasili hospitali ya Mount Meru, wakajieleza na kuambiwa wasubiri juu ya benchi. Sio siri, kila mtu siku hiyo alimwomba Mungu wake. Amney alikuwa akilia kama mtoto mdogo, akizunguka huku na kule, alikuwa akachanganyikiwa sana. Mbili ilikuwa haikai, tatu ndio ilikuwa kabisa. Ahmed ndio usiseme, aliganda kama barafu, hawezi kuongea kitu, hakuelewa angelia kilio gani siku ya msiba wa Hajra. Kitu kingine kilichoweza kumvuruga akili yake, alitaka kuweza kujua kwamba ni kitu gani kilimuua Hajra, wakati siku hiyo aliondoka akiwa mzima kabisa, japokuwa aliamini moyo wake uliuma aliweza kumfumania na Neka Golden, binti mrembo kwelikweli. Taa jekundu ikaanza kuwaka kichwani mwake, akahisi huenda aligongwa na gari kutokana na mawazo aliyokuwa nayo Mbali na kuwaza hayo, lakini hakutaka kabisa kuweza kuyapa kipaumbele sana hayo mawazo na kuweza kuyatupilia mbali. Tunarudi huku sasa. Mambo makubwa mawili aliyoyafanya Dr. Shitindi yalikuwa ni tofauti na taaluma yake. Moja, alikurupuka kutoa taarifa ya msiba bila kuwa mwenye uhakika, lakini jambo la pili, hakutakiwa kuweza kutoa taarifa za kifo moja kwa moja. Alichotakiwa kufanya ni kumuuliza anayempigia yupo katika mazingira gani. Ni kweli alimwacha Hajra akiwa tingishiki, lakini mapigo yake ya moyo yalikuwa yanapiga kama kawaida. Hilo lilithibitishwa na Dr. Ruwaichi ambaye alionekana kuweza kushughulika na mgonjwa huyo mpaka hali yake ilivyoweza kuwa sawa. Ndipo alipoweza kutoka nje na kuweza kumtaarifu Dr. Shitindi. Mwacheni kidogo. Si amefariki huyo? Haikujulikana kabisa kama Dr. Shitindi anauliza swali ama ameweza kushtuka. Hapana, yuko sawa, ni mzima. Dr. Ruwaichi hakuwa mwingi wa maneno. Alitembea mpaka ofisini kwake ili kuweza kuendelea na shughuli nyingine, huku nyuma akimwacha Dr. Shitindi amepigwa na butwa la wazi wazi na kuweza kugundua kwamba tayari alikuwa ameweza kubugi stepu, na asingeangalia basi kibarua chake kingeweza kuota nyasi siku hiyo kwa kosa la kuweza kutoa taarifa za uongo. Dokta, muuguzi wa kike alimwita akitokea nyuma yake. Yes. Kuna wanafunzi wametoka chuo cha Makumira, wanasema kwamba wamepigiwa simu leo na dokta nani? Hawajui. Walichoniambia ni kwamba mwanafunzi mwenzao yuko hapa. Sijapokea mgonjwa mimi. Mwanafunzi sijapokea kabisa mgonjwa mwanafunzi mimi kutoka kwenye chuo cha Makumira. Sawa, ngoja nikamwone Dr. Makala basi. Muuguzi akaanza kutembea. Alianza kutembea, lakini alivyopiga hatua mbili mbele akasimamishwa. Hebu njoo kwanza kidogo. Abe dokta, inawezekana ni huyu binti wako. Wako wapi hao watu? Wapo reception pale. Dr. Shitindi alikuwa ni kama ameweza kutabiri vile kitendo cha kuweza kupiga hatua tatu, timu yake ikaita, na alivyoweza kuiweka sikioni hii simu yake ili kuweza kujua kwamba ni nani, akagundua kwamba ni watu aliwapa taarifa za msiba dakika kama 10 zilizopita nyuma, na ikiwa kwamba sio kweli. Sawa, nakuja. Dr. Shitindi akatembea na kuweza kutokeza mpaka mapokezi. Akatizama huku na kule kisha kuanza kupiga simu, ambapo Amne alipokea. Njoo huku, Dr. Shitindi alisema simuni na kuweza kukata simu huku akimpungia mkono Amne. Wanafunzi wote wakasimama akiwepo Ahmed. Sasa nachoomba aje mmoja tafadhali ili kuweza kuhakikisha kama ni yeye. Sentensi hiyo ilimtisha kila mmoja wao na kuitafsiri ya kwamba mmoja kati yao aingie mochwali kuangalia kama maiti ni kweli au sio maiti. Walitakiwa kwenda kuangalia kwamba je, maiti hiyo itakuwa ni ya Hajra au ni ya nani. Mimi hapa nipo tayari, Amne akazungumza kwa ujasiri wa hali ya juu sana. Hiyo ilifanya wanafunzi wenzake wamshangae, kwani hakukuwa na roho ya kawaida. Swala la kuweza kuingia mochwari halikuwa jambo la mchezo mchezo kabisa, lilihitaji moyo mgumu. Wewe ndo Amne? Dr. Shitindi akavunja ukimya wakiwa wanaongozana katikati ya korido ambapo walipishana na madaktari wengine pamoja na wagonjwa tofauti tofauti. Yes, ndo mimi. Mlikuwa wapi muda wote mpaka mgonjwa wenu analetwa hapa Mount Meru? Tulikuwa tunamtafuta sana bila mafanikio. Mara ya mwisho kumwona ilikuwa ni lini? Yapata wiki sasa. Jina lake nani? Anaitwa Hajra. Maswali ya hapa na pale yalimfanya Amne alengwe lengwe na machozi upya kabisa, japokuwa alijikaza kisabuni, lakini jambo hilo lilionekana wazi wazi kwamba machozi yalikuwa yakimlengalenga na alikuwa yuko tayari kabisa kuweza kuyadondosha. Kwa nini alitaka kujua? Dokta akauliza swali lililomfanya Amne apigwe na butwaa la waziwazi. Akamtizama dokta huyo aliyekuwa kushoto kwake, mrefu kwenda hewani. Tukio la kutaka kujiua kwa Hajra lilikuwa geni kabisa, ndio maana moyo wake ukawa kama umeweza kulipuka. Kwani ni mzima? Amne akauliza swali akijaribu kuweza kuthibitisha kauli ya dokta kama ni kweli ama alikosea kumuuliza swali. Kwa nini sasa alitaka kujiua?
Sentensi hiyo kwake iliweza kumchanganya na aliichambua vizuri kweli kweli. Ndio mzima, lakini ana hali mbaya sana. Hali ya Ajila kuwa mbaya hakuweza kujali. Alichoshukuru Mungu ya kwamba Ajila alikuwa bado anavuta pumzi ya Mungu. Moyo wake ukapiga sarakasi kwa furaha kweli kweli, ingawa mpaka hapo hakuwa mwenye uhakika kama majibu ya daktari yana ukweli ama anataka kumfariji tu. Walitembea mpaka kwenye wodi ya wagonjwa mahututi wakaingia. Alivyotupa macho yake kwenye kona ya kushoto, akamwona msichana amelala kwa mbali. Hakuweza kumtambua, lakini alivyoweza kusogea karibu akagundua kwamba alikuwa ni Ajila. Uso mzima ulikuwa umeweza kuvimba, mwili wake ulikuwa umeweza kubadilika rangi kabisa. Hiyo ilimfanya ashindwe kuweza kuzuia machozi yake. Akamsogelea karibu na kuweza kumshika rafiki yake kipenzi juu ya paji la uso. E Mungu, Ajila, kwa nini ulitaka kujiua? Dokta, ilikuwaje? Baada ya kuweza kusema maneno hayo machache, akamtupia swali dokta. Hata hivyo hakuweza kupata maelekezo yaliyoweza kujitosheleza, kwani Ajila alipokelewa kwenye hospitali hiyo baada ya kuweza kutoka kwenye hospitali nyingine. Nachokijua mimi alitaka kujiua, alikunywa vidonge vingi sana. Bahati nzuri wakamwaisha hospitali, hali yake ndo kama hivyo unavyoiona. Una namba yoyote ile ya ndugu zake? Dokta alijaribu kuweza kutoa maelekezo ya juu juu na kuweza kuhitimisha kwa maswali ambayo alimuuliza Amne. Hapana, namba za ndugu zake mimi sina. Huyu ni rafiki yako, alafu unakuwaje hauna hata namba yoyote ya ndugu zake? Hujui hata anapoishi? Huyu anaishi Dar es Salaam. Simu yake kwani iko wapi? Na namba zangu ulizipata vipi? Dokta akaeleza kila kitu kinagaubaga, namna alivyoweza kupata namba za Amne. Huyu hakuwa na simu, kwa hiyo itakuwa alimuibia. Ngoja kidogo, naweza kuwasaidia kuweza kupata namba, nisubiri kwanza. Jambo hilo lilitakiwa kuweza kufanyika mara moja, ndio maana Amne akajikaza na kuweza kufuta machozi, akatoka nje, akatoa simu yake ya mkononi, akatafuta jina Mpangwa. Aliweza kumpata tu, wakasalimiana na ndipo akaanza kuzungumza. Sikia Mpangwa, ndo naenda hosteli hapa anapolala Ajila. Kwani uko wapi? Uko wapi? Nakuomba ni emergency. Ndio, please please. Utafanya hiyo emergency baadaye. No, nitakwambia ukifika. Sawa, ndio jamani, lakini cha kufanya mimi mbona sielewi. Okay, sikia, wewe nenda hosteli sasa hivi, sawa? Chumba cha Ajila ndani ya kabati lake kuna kile kikopo kidogo anachoweka laini za simu. Njoo nacho hapa Mount Meru hospitali. Okay, usijali. Walizungumza hivyo Amne na Mpangwa, na ndipo Mpangwa akasema kwamba atamwambia kila kitu na Amne akasema sawa, asante. Alivyoweza kumaliza kuongea maneno hayo, akaenda mpaka mapokezi ili kuwapasha habari. Akaelekeza kila kitu alichoweza kuambiwa na daktari. Alitaka kujiua. Lilikuwa ni butwa la waziwazi. Huyu aliitwa Bella John. Hakuna msichana anayeongoza kwa kuweza kushtuka kama huyu. Wanafunzi wote walishtuka kwelikweli. Hata kama akiwa usingizini, ukimwamsha tu ni lazima ashtuke. Asipoweza kupiga kelele, basi ni lazima akupige ngumi. Huyo ndo alikuwa anaitwa Bella. Maneno hayo yalipenya kama yalivyo kwenye ngoma za masikio za Ahmed. Picha ya tukio zima lilimjia na alijua sana kwamba Ajila kwa nini alifanya kitendo hiko. Alijisikia uchungu sana na aliweza kuangalia chini kwa machungu sana. Akajiona kama ni muuaji na alijiona kabisa kwamba hastahili kuishi kwenye dunia. Kama Ajila angekufa asingejisamehe abadani, kwa maana yeye ndo alitakiwa kusababisha kifo chake hiki. Kuhusu kutaka kujiua kwa Ajila kilikuwa ni kitendawili kikubwa sana. Hakuna hata mmoja kati yao aliyejua kwamba Ajila alitaka kujiua kisa Ahmed na Neka Golden. Dakika 20 baadaye Mpangwa akawa ameweza kuingia hospitalini hapo. Taarifa alizopewa ziliweza kumshtua mno, akaweka mikono yake mdomoni kwa mshangao, akabaki kinywa wazi. Hata hivyo, ilibidi muda huo huo watumie nafasi hiyo kuweza kupachika laini nyingine ya Ajila kwenye simu ili kuweza kujaribu kama wangeweza kupata namba yoyote ile ya nyumbani kwao. Ya Voda alikuwa anatumia mwezi uliopita. Simu ya Amne iliwaka, wakazama kwenye phone book. Jina la ndugu wa karibu kulipata lilikuwa ni Bro Huseni. Hapo hapo Hawakutaka kuweza kupoteza wakati, wakapiga simu. Simu iliita kama mara mbili bila kuweza kupokelewa, wakajaribu tena ikapokelewa. Upande wa pili wa simu ukasikika sauti ilikuwa nzito kidogo. Hello, samani, nazungumza na nani? Okay, nazungumza na kaka yake na Ajila. Amney alianza kuhoji ili apate uhakika. Ndiyo, ni mimi, lakini wewe ni nani sasa unaipiga piga simu? Mimi naitwa Amne. Shikamoo. Marhaba. Ajila yuko wapi? Mbona simpati hewani tena? Upande wa pili ukauliza swali. Ajila yuko hospitalini anaumwa. Anaumwa? Anaumwa nini? Wewe nani? Hebu kata na kupigia. Ilikuwa ni habari nyingine nzito pia. Hazikupita hata dakika 3 simu ikaanza kuita. Amne akapokea na kuanza kutoa taarifa za ugonjwa wa Ajila. Japokuwa hakuweza kuliweka wazi swala la Ajila kuweza kutaka kujua. Sawa, nakuja, mimi niko Tanga. Nakuja leo leo. Umesema ni Mount Meru? Ndio. Okay, nakuja. Bahati nzuri ndani ya dakika moja akatokea kijana mmoja mrefu kiasi, akawasogelea na kuweza kuwasalimia. Kwa majina mimi naitwa Martin Fares. Poleni sana. Kuna nesi kanielekeza hapa kwenu. Baada ya salamu hiyo, kijana akaanza kujieleza na kuweza kusema aliweza kumsaidia Ajila mpaka akamfikisha hospitalini. Ilibidi kila mtu atege masikio yake vizuri kuweza kumsikiliza. Ulisema ulimkuta wapi? Nilimkuta Ngulelo kule darajani. Alifuata nini Ngulelo jamani? Lilikuwa ni swali lililoulizwa na Amne. Hapo hapo kuna kitu akakumbuka, akamgeukia Ahmedi. Ahmedi, Amne akaita. Akaita huku akimtizama usoni. Umemfanya nini Ajila? Lilikuwa ni swali moja kwa moja. Hakuweza kukwepesha macho. Nimemfanya nini kuhusu nini? Ngulelo anaenda kufanya nini? Wewe si unaishi Ngulelo? Ndio. Ajila hakuja kwako kweli? Unajua mi. Kabla ya Ahmed kuweza kumaliza kujitetea, dokta akatokeza na kuweza kumuita Amne, ambapo huko alimuuliza kama alifanikiwa kuweza kuwapata ndugu wa Ajila au la. Nilifanikiwa. Wanasemaje? Wanakuja. Okay, sawa, hamna shida. Baby, nina shida. Shida gani? Kama 200,000 hivi. Ya nini? Juzi tu nilikutumia 500,000, imeisha. Nilitumia darling, si unajua matumizi ya hapa hosteli. Nywele na mambo mengine, nikanunua stock ya chakula, so imebaki pesa kidogo sana. Haitoshi love. Okay, subiri nitoke. Sawa, subiri nitoke ama nakutumia mtu akutumie sasa hivi. Mimi nipo kwenye kikao. Sawa, love you darling. Me too. Juu ya kioo cha simu msichana huyu alikuwa na chati. Ungeambiwa ya kwamba alikuwa na mahusiano na mzee wa miaka 52, habadani ungebisha. Mbali na kuwa na Ahmed, Neka Golden alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mzee mmoja mfanyabiashara mkubwa, tena biashara mbaya zaidi. Alikuwa ni mume wa mtu pia. Isitoshe, mzee huyu alikuwa na watoto watano. Msichana huyu alikuwa ameweza kujichanganya kwelikweli kwa huyu mzee. Mzee huyu alikuwa ni hatari sana, lakini Golden Neka au Neka Golden hakuweza kujali hilo. Alichokuwa anakitaka yeye ni kuweza kuchota pesa tu na kuweza kumchuna pesa huyu mzee ili kwamba atumie hapo chuoni. Kifupi kwamba Mr. Mwapongo ndiye aliyekuwa anamweka mjini na kuweza kumfanya avae viwalo vya bei mbaya sana. Neka Golden alijua kuzitumbua pesa za Mr. Mwapongo ese. Tena alizitumbua kisawasawa zaidi na zaidi, na hayo alizidi kumsababisha huyu mzee kupagawa, na mzee huyu alipagawisha sana kitandani na huyu binti mrembo Neka Golden kiasi cha kuwa anatumia pesa nyingi na huyu mrembo. Ndio maana mzee huyo alikuwa yuko razi familia yake ile mboga za majani hata mwezi mzima, lakini Neka Golden, binti mrembo mwenye shepu, mwenye sura, mwenye kila kitu, ale kuku kwa mrija. Neka Golden, binti mrembo kweli kweli. Alikuwa ni msichana mmoja makini sana na mjanja sana. Hakutaka kabisa kuweza kuacha meseji kwenye simu yake. Akazifuta meseji zote akiwa mwenye furaha baada ya kuweza kumpiga kizinga kibopa huyo mkubwa kweli kweli. Hapo hapo akampigia simu Ahmed akitaka kujua ni wapi alipo. Huyu binti alikuwa ni mjanja sana, yani yuko na Ahmed lakini yupo na kibopa mmoja mkubwa kweli kweli, anakomba pesa zake. Mimi niko Mount Meru hospitali. Upande wa pili wa simu ukajibu. Ahmed alikuwa akisikika hivi akisema, akimjibu huyu binti mrembo kweli kweli anaitwa Neka Golden. Baby, uko Mount Meru kuna nini? Nitakwambia. Upo wapi kwani? Mimi nataka kuelekea kule kwako.
Funguo umeiacha pale pale au? No, angalia dirishani hapo. Sawa sweetheart. Neka Golden, binti mrembo, akakata simu. Ndani ya dakika 3 akapokea ujumbe wa muamala kutoka kwa Mr. Mapongo, mzee bilionea kweli kweli, muamala ambao ulisoma 250,000 za Kitanzania. Je, Neka atafika hospitali na kuweza kugundua ukweli wa Hajra au Ahmed ataweza kurejea naye kwenye mapenzi? Je, ndugu zake wakijua ghasia itazukaje? E bwana, usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Leo tulikuwa katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kabisa ya Laana Shemeji, lakini tutakutana katika sehemu ya 5 ili kuweza kujua kwamba nini ambacho kitakachoendelea katika simulizi nzuri na tamu na tena ya kusisimua kwelikweli. Je, nini ambacho kitakachotokea katika simulizi kali kabisa? Basi usiache kubonyeza neno subscribe, kufollow, kucomment na kulike na kushare, na utakuwa umetisha sana. Bana, tukutane katika sehemu ya 5, lakini kwa sehemu ya 4 imeweza kuishia hapa. Je, nini kitakachotokea baada ya Hajra kuweza kupona? Je, Hajra akipona itakuwaje? Lakini pia Ahmed atajibu nini? Nini kilisababisha mpaka huyu binti mrembo kutaka kujua? Lakini vipi, kumbe tulikuwa tunaona kabisa huyu binti Neka Golden, binti mrembo akiwa na Ahmed, lakini kumbe ana kibopa ambaye anamweka hapa mjini. Vipi kama Ahmed akijua? E bwana, tukutane katika sehemu ya 6. No, tukutane katika sehemu ya 5, lakini kwa sehemu ya 4 imeweza kuishia hapa.